Manchester kwa sababu anakwenda club kubwa ambayo ni Real Madrid, ambao alihisi inamguarantee kuchukua Champions League. Alihisi ni club kubwa ambayo imeweka legacy, wachezaji wengi watakiwa wapite pale. Wako wachezaji Ulaya wanataka kucheza Madrid hata bure, apite tu avae jezi ya Madrid. Kwa hiyo lazima kama uongozi tufanye tathmini, kama ataondoka sababu ni nini? Kama ni sababu za kimpira, he's fighting kwenye legacy yake, huwezi kumpiga kamba. Na maana usitoke huko, Yanga sio gereza. Taka ni platform ambayo players watakuja, wataonyesha kiwango chao, watakwenda. Na huyu Diarra hamzungumzi impact ya Yanga iliyomsaidia mpaka amekuwa goalkeeper wa timu ya taifa ya Mali. Alikuwepo muda mrefu, lakini impact ambayo Yanga imeifanya, tumeboresha squad mpaka tunakwenda kucheza finali ya CAF Confederation, ni mambo ambayo yanafanya mchezaji pia thamani yake inaongezeka. Kwa sasa sisi tutafanya tathmini.
Okay.
Kama ni issue za kimpira, well and good, tutamuita.
Kama ni pesa mtaongeza.
Kama ni pesa, sasa hapa ndiyo jukumu la sisi wana Yanga wote. Yaani kama itakuja reason ya Diarra kutaka kuondoka, bwana, mnachonilipa hakitoshi, nataka nipate kiasi hiki, na club tukafanya tathmini yetu, hiki ambacho umekiomba upewe, kwa sababu hatuwezi mteja akaomba sisi skeli yetu kulipa ni kiasi hichi, wewe ukaenda tutakwambia bwana, skeli yetu ni hii, ukiomba hiki tunarudi kuzungumza na idara yetu sasa ya washabiki na wanachama.
Ni kweli mlikuwa mnahitaji saini ya